Mmesikia hiyo nyumba Ruto anajengea familia ya Kiptum inajengwa within how long? Huh? I swear hujaisikia nyumba inajengwa mbio hivyo. And why? Mbona hata Ruto anajengea Kiptum nyumba? Well, I'll tell you why. First, a backstory ndio tuelewe mbona hata Ruto anajengea familia ya Kiptum nyumba. So, bibi ya Kiptum akikuwa interviewed na journalist alisema Kiptum's last wish was to build a house for the family, and unfortunately Kiptum alikufa before afulfill hiyo wish. Hiyo nyumba ilikuwa ijengwe in June after wameenda Rotterdam Marathon, but unfortunately Kiptum alidead before that happens. So Ruto after kusikia hii ametuma engineers to Kiptum's home kumjengea a house within, listen to this, 7 days. Construction inafaa kuanza leo on Friday, and of course inamaanisha by next Friday inafaa kuisha. By the time Kiptum anazikwa, hiyo nyumba inafaa kuwa ishajengwa. Never had a house, especially a permanent house, imejengwa that fast. Engineers in the house, able tell us how that can happen. And what do you think about this? Is it a good move by the president? Of course, I personally do think it's a good move by the president. And what do you think about it?
President Ruto has decided to build Kiptum's family a house, and he has given an order that that house should be built in a span of 7 days. That's 1 week. Huh? I think that's not enough. Hmm? I think a stadium should be built and named after Kiptum, because that was a high level athlete in another caliber. Hmm? I think a statue should be named, a statue of Kiptum should be built and a stadium be named after Kiptum. And I think even a street, there's a street in Nairobi that should be named after Kiptum, Kiptum Streets. Yeah, I think that that will serve for this guy, because bro broke the world record. Hmm? He broke the world record. Building a house only is a sign of disrespect to him. It's like showing the whole world that this guy was irresponsible, never built a house for the parents, something like that. It would show disrespect to this guy that he was irresponsible. So I think naming a stadium after this guy and creating a statue of him would serve him well, because he would be remembered, or naming a street after him. Yeah.
Nimeona watu wengi wana claim Kiptum alikuwa anatumia pesa yake vibaya, ndio maana hakuwa amejenga nyumba nyumbani. How true is this? Well, I'm going to make clarifications on this, answer that question, na pia niwaambie ni technology gani inaenda kutumika ku ensure that house imeisha within the 5 days ama the 7 days yenye president alipeana order ishe. Well, first things first. So it's totally not true. Ni uongo. Kiptum hakuwa anatumia pesa yake vibaya ati ndio maana hakuwa amejenga home. Actually, wife yake alireveal kwa interview, Kiptum already alikuwa asha buy land na hadi alikuwa na architectural plan ya nyumba alikuwa anataka. So it was just unfortunate that alipass before ajenge hii nyumba. Actually, wife yake alireveal walikuwa wa move out by June, walikuwa ingie kwa nyumba yao mpya by June. Let's talk about the technology yenye inatumika kujenga hii nyumba. Inaitwa precast concrete technology. Hiyo inamaanisha a whole wall panel inaundwa in a different place kutumia concrete, inakuwa ina the perfect conditions ndio ikauke mbio, then inaletwa to the site, wanatumia heavy machinery kuziunganisha, and voila, you have your house. Mbona hii ni advantageous? Hata wewe by the way, mbona ni inaweza kuwa advantageous kwako kama unataka kujenga nyumba? First of all, of course, ni time efficient, unaweza jenga nyumba within 5 days ama 7 days. Second of all, ni cost efficient in a way, but of course pia sometimes inakuwa costly juu unahitaji hii heavy machinery ya kupeleka nini kwa site na ya kuziunganisha.
Kazi yake imeisha sasa. Hii inaitwa ni lips mask. Iko very nice. Kwa uko na shida ya dry mouth, dry lip. Kuna wale watu wenye midomo yao kuwa dry 24/7 na wauma. Sasa hii kitu tu rahisi. Si unaiona venye inakaa. Naibandika hivi. Na tabu kama ni. Unaibandika hivyo, unaiacha inakuwa for 4 to 5 minutes, then unaitoa.
Na unapata lips zako zimekuwa tu wet vizuri. Nini kitu yenye wanakubali au madaktari. So unaona after hapo unaona lips zako zimekuwa tu dry vizuri bila shida. Kuna wale wenye wako na dry, yani midomo yao iko dry ile serious, yeah? Serious. Guys, hii ni nzuri zaidi na zaidi. Kama unahitaji wewe ni inbox, unaambia Matilda niko na hiyo tatizo, nisaidie nipate hizo vitu na nitakuwa smooth na nitakuwa laini. Na bwana, kuna wengine hata unaenda unakisi baba wenyewe kwani anashindwa hai. Nimekisiwa ama kuna kiwembe kimenikata mahali. Bwana, tusifikie huko. Aha. We ukikufa ndo unakuwa news, lakini ukikuwa hai haukui news. Watu wengi mbona wamereact sana kuhusu president, mbona kajengea nyumba huyu jamaa, huyu Kiptum. William Ruto, our president William Ruto nadhani amejenga nyumba kwa sababu hiyo ndo ilikuwa ni ahadi ya huyo kijana. Hiyo ndo sababu ilikuwa inamfanya a struggle kwa bidii, na alikuwa amepromise wazazi wake kwamba nitakapoenda kushinda nitawajengea, but ghafla akakufa. Kwa hivyo haingeonekana picha nzuri, ha? Licha hata na hivyo, president ni mtu wa kule bwana, msisahau ni Mkalenjini, nanyi Mkalenjini ni Mkalenjini, msisahau hapo kuna ni wa huko. Akaona haitakuwa picha nzuri kama hatutatimiza hilo lengo la huyu jamaa before arrest, hato rest in peace. Ndio maana akamjengea. Na wale mainjinia ni wa kwetu hapa nchini kweli. Nyumba ya 7 yenye itajengwa for only 7 days. Guys, hata mimi sijaiona nyumba inajengwa hiyo haraka. Sijawahi ona nyumba inajengwa haraka hivyo. Sisi maex ndo itabidi tukae kando. Tulipromisiwa mengi lakini naona yameenda hivyo na maji. Ndio siku zote wanawaambia. Unaona ukiwa wewe ndo mwanamke umewekwa kwa boma, Hata bwanako akuwe na wanawake wangapi, wajitokezee wanawake wangapi, lakini wewe ndio unajulikana. Unaona sai wengi wanajileta, hata wale walikuwa wamepromisiwa, oh, sijui kuvalishwa mapete, Valentine and whatever, but at the end of the day anajulikana yule mama mwenye ako kwa ile boma. Yule mama mwenye ako kwa ile boma ile ndio mwenye anajulikana. Nyinyi wengine nyote mlitumiwa tu, kama ulizaa na yeye, sijui ulizaa na nini, hiyo yote ni ya kwako. We sasa lea, mwachane na tuachane na huyu kijana sasa arrest, kwa sababu the more tunaendelea kumuongelelea, tunaendelea kujitokezea kuongea hivi kuongea hivi, msisahau ile familia ndo inaumia kwanza. Ule bibi ndo anaumia vibaya guys, analia nyinyi, analia akiangalia yale majukumu yenye ameachiwa nayo, halafu unapata kuna mengine tena yanatokezea, na pengine hata bwanake, uhai wa bwanake hakuwahi kujua kwamba bibi yangu bwanangu alikuwa ananicheat. Sasa amekufa saa hii, ndio yule anajitokezea, yule nishalala naye, yule nishatembea naye, yule nishaongea naye na video call. Surely wanaume itabidi mkuwe makini. Ndo wakati mkikufa msiache evidence, kwa sababu hii ni full evidence, ya? Yaani siku hizi wanawake tuna wewe, ha? Unahakikisha unarekodi kabisa hiyo video call ndio usikose evidence. Basi mbona ungeisambaza wakati wa uhai wake? Mbona hamngesambaza hizi video zote wakati wa uhai wake? Mwingine hata anasema tuko na video na yeye hata tukiwa uchi. Surely hizo mapicha za uchi endeni mkaziweke tu private, kwa sababu ukitaka uishi mahali pabaya, Ukitaka huyo President Samuel Ruto akuweke mahali pabaya, kasambaza hizo video za Mkalenjini wao ziweko. Na huyo mama mwenye anasemanga kwamba ako na video hata akiwa na yeye, akiwa nazo yeye na Kiptum wakiwa uchi chumbani. Usidanganywe baby girl ukazisambaza, utawekwa mahali pako. Wakalenjini hawatakuacha wewe.
Wasikutie fitina wakwambie uzipeleke pale mahali kwa wakubwa pale zikuwe zinaangaliwa, huyo mwanaume aonekane uchi wake akiwa amekufa. Wewe watu wataacha kuzika, utafuatwa. Before azikwe utakuwa umewekwa sawa. Mamangu, wewe ungetafuta tu mahali, hata kama wewe ulikuwa ni side chick wake, ungetafuta tu mahali ukae uomboleze kama wewe ni wa kuomboleza. Lakini hii clout chasing yenye unaitafuta hii ya mpaka uko na video zake hata za utupu na unaweza ukazianika, wewe dadangu wewe, na kuonea imani kama ni kutafuta kutrend, si kwa kutrend kwa design hii kwa maiti. Ungetafuta kutrend kama ulikuwa unataka kutrend, basi ungetrend akiwa hai, ndio ungetrend vizuri kwanza, ndio sasa ungetrendishwa kweli wakati akiwa hai. Lakini mtu amekufa hata hajui ni kitu gani kinachoendelea hapa duniani, wewe umeng'ang'ana ho mpaka picha zake za utupu uko nazo. Dadangu, utatafuta uwekwe mahali pazuri, Wakalenjin hawatakuacha wewe. Before huyu jamaa azikwe, hizo picha za utupu ukizimwaga huko utatafutwa, utatafutwa mama Mungu, utatafutwa. Kama mahali uomboleze kwa amani wewe. Amego.